Naweza kuwa hauna Biblia leo, tunaweza kukukopesha hii, lakini tunataka mtu awe na Biblia yake ndio tuweze kusoma mafunzo ya Biblia katika jina la Yesu. Tunashukuru sana kwa sababu ya ibada ya leo, na tunaamini Mungu atatunenea kwa njia kubwa, atanena nasi, tutasikia sauti yake, na kama vile Mama Jimmy amesema, sauti ya Bwana itatujia leo. Open up your ears to hear from the Lord in a great way in Jesus' name. So tunataka kuongea kuhusu spiritual gifts ama karama. Karama, and I know you have somewhere to light, kwa sababu nataka tuingie ndani sana. Karama, when we talk about karama ama spiritual gifts, tunaongea kuhusu zawadi ya kiroho, uwezo maalum wa kiungu, kwa sababu Paulo anaambia Wakorintho, Corinthians, that desire the spiritual gifts, tamani sana kuwa na karama ama vipawa katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tumekuja kwa ibada na hatutaki mwaka uishe tukiwa the same. Tunataka Mungu atupatie karama, mzigo wa huduma, nguvu za kiungu za kumfanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Kuna watu wengi unakuta kwamba wanahubiri na unakuta kwamba hawana kabisa karama, hawana kabisa any gift of the Spirit. Praise the Lord. But we as Apostolic Faith Church, we have a foundation. The foundation of teaching spiritual gifting. Bwana Yesu asifiwe sana. Spiritual gifting, nguvu katika roho, uwezo maalum, divine power ya kufanya kazi. That's in other words, ukitoka hapa kwa ibada uende nyumbani usikie mtu ni mgonjwa, hauhitaji kuconnect na pastor. Imani yako unaitumia, unasema kwamba niletewe huyo mgonjwa. Prince. Amen. Na unasema kwamba, na unamwambia kwamba in the name of Jesus be healed. Kwa sababu ile kitu iko ndani yako inapatanika na nguvu za Bwana. Na unakuta kwamba umewekelea mtu mkono, amepona, amepokea uponyaji. Amen. Maisha yake imebadilika. So we call it spiritual gifting or the empowerment of God. So when we talk about karama ama spiritual gifts, ni kipawa anachopewa mtu na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Na unapewa hicho kipawa si chako binafsi, ni kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, tukiwa high school, primary school, kuna mwalimu alikuwa anatuambia kwamba alikuwa anatufunza CRE, lakini sometimes haikuwa inaingia vizuri. Na alikuwa anatuita empty debes. Hiyo si jina mzuri Baba Goge, lakini tuliitwa hivyo. Empty debes. Hamshiki kitu nyinyi, ni empty debes. Hallelujah. When we come in the matters of the spirit, hakuna mtu ambaye Mungu ameacha bure. Hallelujah. Hakuna mtu ambaye ako empty. There is a measure of grace. James. Kuna kiwango cha neema Mungu amepatia kila mmoja wetu. And that's why I always say kila mtu hapa is very important. VIP. Very important person. Kwa sababu uko na kitu ambacho huyo mwingine hana. So everybody has a measure of grace. Na kama uko na measure of grace, kuna kipawa Mungu ametia ndani yako. Kile ambacho kinatupasa ni kukifanyisha kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi sometimes you useme kwamba enough is enough. Kwa sababu unakuta mtu ako na huduma ndani yake lakini ameikalia. Haifanyishi kazi. Mtu ni muibaji lakini hajawahi iba. Hakuna kitu huchukiza Mungu kama hiyo. Amekupatia karama na uwezo na nguvu za kufanya kazi na kitu cha maana cha kumfanyia kazi, lakini umeketi.
Fanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni muibaji, ukubali sasa huo uibaji utokee. Bwana Yesu asifiwe. Ukubali kama ni mhubiri, ukubali sasa hiyo kipawa kitokee. Ni cha nini unakaa nacho? Amen. So karama ni kipawa anachopewa mtu na Mungu kupitia Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuijenga kanisa, na namba 2, kusaidia wengine. Amen. Na unasaidia wengine kwa njia gani? Unakuta kwamba mtu ako na shida, lakini kwa sababu uko hapo, kwa sababu ya uwepo wako maeneo hayo, anasaidika na kile kipawa uko nacho. So the gift ambayo Mungu amekupatia, it is to build the church and also to build others. Bwana Yesu asifiwe. Simuniangalie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So, na ni tofauti sana gift na talent. Talent ni kipaji ama uwezo wa asili mtu anazaliwa nao, na sio uwezo wa kiroho. Talent sio uwezo wa kiroho. Tuko na mzee hapa anaitwa Baba Gogi. Ako na skill zake za ujenzi. Huwezi sema hiyo ni kipawa cha roho. Amen. Kuna mwingine hapa anajua kufanya biashara vizuri. Mwingine hapa anajua, ametoa hata nyimbo, lakini ziko kwa simu, hajarekodi bado. Anaibianga kwa simu, anarekodi hapo TikTok. So unakuta kwamba you have to differentiate between talent na gift. Talent tumesema mtu anazaliwa nayo. Siku hizi tuna masomo inaitwa CBC. Na unakuta kwamba mtoto hashiki darasani, lakini ukimwambia nitengenezee kagari, anakatengeneza. Hiyo ni uwezo wa roho kweli? Hapana. Talent, kipaji cha asili ile ambayo umeumbwa nayo iko ndani yako. So Paul alitamani sana Waroma, Wakorintho, hao wote wazingatie mambo ya karama. Na ukisoma Romans chapter 1 verse 11, tutaguzia Romans chapter 1 verse 11. Romans chapter 1 verse 11, Paulo anaambia Waroma kitu hapa, anasema, kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya rohoni, ili mfanywe imara. For I long to see you, that I may impart to you some spiritual gifts, so that you may be established. So ukiwa na kipawa umeimarika. Glory to God. Si tutamani vipawa vya Roho Mtakatifu siku ya leo, so that we shall be established. Paulo anawaambia Waroma, natamani nikuje kwenu, that I may impart the spiritual gifts unto you. Paulo hakutaka Waroma wakae tu hivyo, every Sunday kuja kuiba, kuabudu na kwenda nyumbani. Every Sunday kuja kuiba, kusifu, kwenda nyumbani. Hapana. Paulo alitamani awapatie nguvu za rohoni ama vipawa katika rohoni, so that huduma itakuwa rahisi. When you have gifts, huduma huwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na karama na utokee nayo vizuri, unaimarika. Bwana Yesu asifiwe. Unasimama vizuri, ibada inakuwa rahisi, huduma inakuwa rahisi. Tutamani vipawa vya Roho Mtakatifu. Semeni amen. Karama hutufanya imara katika huduma. Hivyo ndivyo Paulo aliambia Waroma, nitakuja niwapatie hizi nguvu na karama za rohoni ndio mfanywe imara. Ukisoma 1 Corinthians chapter 7 verse 7, kuna kitu Paulo anawaambia Waroma, wa Korintho. Kwa nini Paulo Anatamani sana, anaongea sana mambo ya karama, kwa sababu alijua kanisa linalozingatia karama ni kanisa lililo na nguvu, ni kanisa ambalo lina uwezo wa kueneza Injili, halina baridi, kwa sababu karama huleta joto kwa kanisa. So Paulo pia anatoka kwa Waroma, anakuja kwa Wakorintho, anawaambia hivi, 1 Corinthians chapter 7 verse 7, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Amen. Kila mmoja ako na karama itokayo kwa Mungu. Na Paulo anasema kwamba huyu hivi na huyu hivi ni kwa sababu hazifanani. Huyu hivi na huyu hivi. Kwa sababu yako haifanani na yangu, yangu haifanani na yako, ama yule mwingine. Paulo alitamani Wakorintho wajue hivyo kwamba wamepewa nguvu katika roho, wamepewa karama. Uko hapa maybe watamani hata kuhubiri, lakini unasikia hapana, wacha nikaekae mwaka uishe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kukomaa, tunataka kukua. Last Sunday tulihubiriwa na Mrs. Pastor na Mama Kamau. Si Sunday ilikuwa ya baraka? Na Mama Shiro akatuambia tusiguze mic mpaka tuseme, waseme. Na tukakubali. Tulibarikiwa. So kuna kitu ndani yako ukiendelea kukikalia hakitakuwa cha msaada. Kuna nguvu Mungu amekupatia ama uwezo fulani katika huduma, ukiendelea kukaa nyumbani haina msaada. Amen. And that's why Paulo anawaambia Timotheo, chochea karama iliyo ndani yako. Kuchochea ni kuweka moto. Glory to God. Kuweka kuni ipate moto. Kwa sababu tukiendelea kukaa hivi tutakaa baridi, watu wamenyeshewa. Na hatutaki hiyo katika jina la Yesu. Hatutaki kuambiwa kanisa watu ambao ni wapole, hapana. We want to be vibrant. Semeni amen. Hatutaki kuambiwa kanisa hili ni watu wapole. Sisi si wapole. Tunataka Mungu atujaze leo na nguvu katika rohoni. Hallelujah. Kama ni kusifu, tunasifu tukijua ni nani tunasifu. Kama ni kuomba, hauangalii mwingine kama anaomba. Wewe mwenyewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. So every man has his proper gift of God. Hivi ndio Paulo aliambia Wakorintho. Mmoja hivi na mwingine vile. Second Timothy chapter 2, chapter 1 ambao nimeguzia. Let me read it for the purpose of understanding better. Second Timothy chapter 1 verse 6. Kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako uliyopokea wakati uliwekelewa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchochea, stirring up. Ya Kiingereza inasema verse 6, remember to stir up the gift of God. Kuna nyingine huwa inasema into flames. Umefika hapo? Zingine ni version gani huwa inasema stirring into flames? Flames ni moto. Uchochee karama mpaka itokee. Hatutaki kuwa Wakristo wa kawaida. Amen. Na munishike vizuri. Hatutaki kuwa Wakristo wa kawaida, waaminio wa kawaida. Tukitaka hivyo tutakuwa hivyo. Lakini lazima tujikubali Mungu atujaze na nguvu zingine. Haleluya. Atujaze na karama. Kuna mtu tu Mungu amepatia nguvu nyingi sana za kufanya maajabu, lakini kwa sababu hautokei bado inaendelea kuzama. Kuna mwingine anasikia kuhudumia Mungu, Na anasema, "Hey, pastor, nitahubiri Sunday." Katikati ya wiki, pastor, nasikia uoga. Mambo kama hayo iko. Kwa sababu ya shetani hataki utokee katika ile karama Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. So Paulo anaambia Timotheo, chochea hiyo karama. Tutafutie Amplified. Chochea hiyo karama. Weka kuni. Wacha iwake. Tulisema hii madhabahu si ya mchungaji. Hii madhabahu ni yetu sisi wote, tuabudu na tutukuze Mungu. Masi, karibu. So ukisikia kwamba mimi nasikia niko na kitu nataka kusema ambacho kinalingana na mapenzi ya Mungu, kinalingana na ibada, hatujakuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, kwa sababu tunataka kitu kitokee ndani yako. Hatutaki kuwa tunasema kwamba huyu anaitwa Prince. Acha nimtumie kwa sababu hawezi kasirika. Na hiyo ndio kiti yake. Na every Sunday huwezi hitaji kuangalia Prince kwingine. Unajua pahali ana hataki kukujua na pahali unakaa. Hapana. Tunataka kukujua na kazi ambayo unafanya kwa kazi kwa madhabahu. Sema amen. Mweo, inama tu. Hataki kukujua kwa pahali unakaa. Ruth, leo umechange position, ni sawa. Hataki kukujua na pahali leo unakaa, lakini kazi yenye unafanya. Leo lazima tuombe na tuangamize uoga katika jina la Yesu. Kwa sababu najua kuna watu Mungu anataka kuwatoa watokee na nguvu mpya, watokee na karama katika jina la Yesu. Spiritual gifts empower us to serve God. All spiritual gifts are supernatural abilities. Ni nguvu, ni kuwezeshwa, nguvu za uungu zinazotusaidia kutumikia Mungu. Sometimes unaenda kuomba unasikia kumekauka. Because you have not allowed God to take reign and control. Sometimes unapiga magoti, dakika moja haijaisha unaamuka. Na kumekauka. Sometimes unaamuka hata usiku unajaribu kuomba, hakuna. Lazima tukubali kukaa kwa magoti tusikie vile Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna kitu shetani hupigana nayo kama karama. Anapigana nayo kabisa. Kwa sababu anajua ukitokea katika karama ambayo Mungu amekuitia utakuwa na nguvu zaidi. Lazima leo tujue siri za Ibilisi. Na kama anatumia silaha yoyote tumnyang'anye leo katika jina la Yesu. So, spiritual gifts brings results in the church. Kuna matokeo, kuna mazao katika kanisa. Wakati karama zinafanyishwa kazi. Praise and worship, when you come here, do not sing kwa sababu uliwekwa uongoze leo. Do not lead us in worship kwa sababu ni wewe uko leo. Hapana. It is you and God. You worship him. Uingie ndani yake. And I normally say, wakati wa praise anatuongoza ama yeyote ambaye anatuongoza hata kuhubiri, hauwezi tuingiza pahali ambako hujakuwa. Lazima uwe kwanza ulikuwa. Haleluya. Kama ni kutuongoza kwa sifa na kuabudu, lazima iwe kwamba uliombea hiyo huduma na ukasikia kwamba hapo ndani kuna uwepo. Na ukikuja leo utupeleke hapo ulikuwa, tuingie na tuende zaidi. Semeni amen. Hata kama ni mnenaji unakuja kunena hapa, mhubiri ama kutuongoza kwa ibada, do not be casual. Usikuwe mechanical sana. Amen. Kwa sababu ukiwa mechanical utaanza kutuuliza, mmeboeka aje, kwa nini hamjakula? Kama mnaboeka aje kama hamjakula? Na unajua hiyo kitu si mzuri kuuliza mbele ya kanisa. Ninasema hivyo kwa sababu ya wale huongoza ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaniangaliaje hamjakula breakfast? Hiyo kitu si mzuri.
Ni kweli. Kitu hiyo si mzuri. Unajua sasa ni mafunzo, tunaongea vizuri, tunaelewana. Mnaboeka aje? Mnaweka hapana. Ukisikia mtu akiuliza hivyo, hajakuwa pahali. Kuna pahali hajatoka. Kwa sababu kuongoza ibada si mkutano wa siasa. Lazima uwe kwamba umekutana na Mungu, umemuomba, amekupatia breakthrough. Ukisimama hapa unatia watu nguvu. Semeni amen. Unatia watu nguvu. Mwingine alikuja akiwa chini, lakini vile umeongoza ibada, nguvu zake zinarejea, anapata tumaini. Lakini ukimwambia kwa nini unakaaje hujakula, na labda hakukula, si umemvunja moyo? Sasa hiyo ninaongea kwa wale huwa tunaongoza ibada. Na wewe ambaye utakuja hapa. We must give people hope and encourage them. Na tuonyeshe kwamba Mungu hajawaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. So, unaweza kukuta watu ambao waliokoka kitambo. Kitambo. Tunaongea kuhusu karama. Walizoea, wakaketi chini, wakafika. Na ukuta mwingine amekuja kwa kanisa, ameokoka juzi, amejitolea, anamtafuta Mungu, Mungu anampokeza karama, anakuwa wa msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. It happens. It happens. Mimi nakumbuka pahali ambapo nilikuwa, sitasema ni wapi, lakini nikaongoza ibada na mama mmoja alikuwa wa kitambo, alikuwa anataka nimpe nafasi ashuhudie, na time ilikuwa imeenda, nikaona utatushuhudia Sunday. So baada ya ibada akaniambia, wewe kijana, na umekuja juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaninyima aje ruhusa wewe? Umenikuta wapi? Umenikuta huku. Na ninakuomba ruhusa nitoe ushuhuda, unaninyima. Hiyo ni roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watu ambao waliokoka kitambo. Walizoea. Wako mechanical. Huyu hata gumi atakuwekelea. Ni akuhutie mwe wa Ngugi. Tondu riu roho hata ilimwacha. Kwa sababu ako tu mtu kama haoni mimi kwamba kama nimekuja afurahie nitumike kwa madhabahu, nikue kama yeye ni gĩboko. Na watu kama hao wako, lakini hawako hii kwa hii kanisa. Semeni amen. Na hatuwataki. Mtu akienda kuinuka hivi unamwambia we umekuja juzi. Hapana. Hapa hatutaki watu wa kuzima moto. Sisi hatujaumbwa tuzime moto. Wacha moto izimwe na zile magari za kuzima huko. Si ni kweli? Ukiona kijana anainuka, tumshike mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Afanyike kile Mungu amepanga na yeye. Si kumwambia we inakuwa roho. Hiyo roho tumeikemea katika jina la Yesu. Tumeikemea in Jesus name. Kwa sababu itafanya tukae tu baridi. Tutakaa tu kama wao watu walizoea tu. Sisi wote ukituvuta nyuma, si tutakaa tu baridi. Hatutaki hiyo katika jina la Yesu. So ninasema hivyo ndio wewe ambaye umeokoka juzi ujue kuna nafasi yako ya kutumika na Mungu hata zaidi. Sema amen. Nataka kusoma 1 Corinthians. Sijui kama muda unakimbia, umekimbia already. Paulo alikuwa anaongea mambo ya karama sana sana sana. Na ilikuwa inanipendeza sana nikifanya study kwa sababu ina maana mzuri sana. Inasema hivi, 1 Corinthians 14:12. Vivyo hivyo, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Desire, be zealous of the spiritual gifts Seek that you may excel to the edifying of the church. Kanisa iendelee kujengeka. Nataka kwenda haraka aina za karama. Number 1, karama za mwito. Karama za mwito. Gifts. Number 1, karama za Michigan, karibu. Mkiwa na mark. Karama za mwito. Haya, mwito, mwito, M-W-I-T-O, mwito. Na hii tunajua inaitwa fivefold ministry. Fivefold ministry. Fivefold ministry iko na number 1, mitume. These are apostles called for establishing churches. Mitume. Tuko na number 2, nabii, wanaofungua macho na maono ya kanisa, prophets. Hizi ni karama za mwito. Into bracket, fivefold ministry. Number 3, mwinjilisti anayehubiri nje mahali wenye dhambi wako mpaka wanaokoka na kujiunga na kanisa. Hiyo hata tumeitiwa. Tumeitiwa hiyo, Alex. Mitume, nabii, prophets, evangelist. Number 4, mchungaji, pastor, anayekaa na kanisa kulisha, kuchunga na kudumisha kanisa, pia kuliongoza katika maono ya Mungu. Number 5, mwalimu aliye na uwezo wa kufundisha imani mpaka inaeleweka na kulainisha watu na kanisa na mafundisho. Mwalimu anayeinua na kulea walimu wa neno, aliye na uwezo wa kujenga kanisa katika maarifa ya neno na mwenendo. Wapendwa, niwaambie kwamba these teachings ambazo huwa tunafunzwa hapa, tukizizingatia tutakuwa katika imani. Sema amen. And this is our habit. This is our custom as Apostolic Faith Church, to teach our faith, to teach our doctrine. Tunapenda kufunza imani yetu. Hallelujah. Na si kwamba tuko na issue na imani nyingine, hapana, lakini tunatamani washirika wajue imani yetu, wapate mizizi kujua the doctrine ya kanisa yetu. So ukifunzwa, tumeambiwa hapa, mafunzo husimamisha, hujenga washirika, hujenga kanisa. Tukubali kufunzwa. Amen. Tukubali kufunzwa. Kuhubiriwa ni sawa, lakini pia kufunzwa tukubali. Ukiambiwa hii nguo ni refu, ukubali ni refu. Ukiambiwa ni fupi ni hatukuangi na shida na nguo refu, lakini fupi tutaangalia. Simuangalie vizuri. Lakini siku hizi hatuna issue hapa kanisa, hatuna issue na nguo, mavazi. This is a topic also in our church ya kufunza mambo ya mavazi. Amen. Msichana ukikuja kwa kanisa na nguo fupi, ukiona nimeongea na chairlady ujue ninamtuma kwako akuongeleshe mawili. Ukiona nimetuma Mrs. Pastor ujue ninamtuma kwa akuongelesha mawili matatu. Patricia, murainishe njia ndio iwe sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mambo yote ni tunayapenda kuyafunza. Tunapenda kufunza. So tumemaliza hiyo ya aina za karama ya kwanza, karama za mwito. Namba 2, karama za Roho Mtakatifu. Mnipe dakika 5 tumalize. Karama za Roho Mtakatifu. 1 Corinthians 12 verse 4 to 29. Ile ya karama za mwito ni Ephesians chapter 4 verse 11 and verse 18. So karama za Roho Mtakatifu, 1 Corinthians 12 verse 4 to 29. Number 1, performing miracles, miujiza. Hiyo ni karama Mungu anataka apatie kanisa, apatie wewe na mimi. Number 2, uponyaji. We call it the gift of healing. Number 3, the gift of faith.
Imani. Na tuliona hii imani ikitumika sana na Elijah. Believing firmly what God has said. Hiyo ni karama, gift, kuamini Mungu. Kuna mtu maybe anapitia hali gumu, lakini imani yako iko juu sana. Na hiyo Mungu hata kuachilia, lazima atende mapenzi yake na atimize ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hutokea na gift ya faith. Elijah anasema kwamba at my word mvua haitanyesha miaka 3 na nusu. It was a man of great faith. Number 4, unabii. Lugha ya unabii hujenga kanisa. Na huwa tutaingia ndani zaidi kwa sababu kuna number 2, kutafsiri lugha za unabii. Na hiyo mambo tulikuwa tunafunzwa kitambo kwamba kukitokea mtu ambaye anatoa unabii lazima kuwe kuna mwingine ana tafsiri. Hiyo yote Mungu anatamani iwe kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Na kanisa ikiinuka katika karama inafunga mianya kwa wale ambao wanaitwa diviners and false teachers. Bwana Yesu asifiwe. Tukiinuka kwa karama na mwito na huduma, unakuta kwamba mafunzo mabaya haina nafasi kwa hilo kanisa. Praise the Lord. Aya, kuna kupambanua maroho, inaitwa discernment. It's a gift. Ni karama ya Roho Mtakatifu kupambanua maroho, discernment. Inaleta ukombozi na ukweli. Kudiscern ni kujua, kuelewa hakika, hakika hii ni sauti ya Mungu, hii ni ya Ibilisi, hii ndivyo inastahili, hii haistahili. Is to judge clearly, is to see clearly. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sometimes unaenda kwa TV unafungulia, unasikia mtu akifunza, unasema hapana, this is not the right gospel. Si ni kweli? Usikae tu hapo usikize kitu ambayo ni tofauti na kile umefunzwa ama Yesu alifunza ama Paulo, the New Testament. Unasikia mafunzo unasema hapana, hii. You discern well. Unajua kwamba hii hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, neno la maarifa, we call it word of knowledge. Ni karama ya Roho Mtakatifu. Word of knowledge ni gani? Ni ile ambayo una specify mtu anapitia majira fulani na unanena exactly hali anayoipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitazama mtu unasema my brother, unapitia hali fulani na Mungu anasema hivi. The word of knowledge. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii yote tunaomba Mungu aachilie kwetu katika jina la Yesu. Neno la hekima, we call it the word of wisdom. Ni karama ya Roho Mtakatifu. Bwana kufunua mpango au kusudi lake kwa huduma na maisha. Word of knowledge. Let me go very fast. Number 3, karama za utendaji kazi. Karama number 3 ni karama za utendaji kazi. Ni za kutengeneza njia kwa ajili ya huduma au kukutana na mahitaji ya kanisa. Pia kuandaa kanisa kwa sababu ya huduma. Karama ya utendaji kazi. Kufanyia kazi, kuhudumia Mungu. Karama. Unasikia kwamba kuna mtu ako na mzigo wa kanisa. Anaingia kanisa saa 1, ameosha, ameingia choo, amepanguza. Karama ya utendaji kazi. Ameingia kwa kanisa, amepanga viti, amepanga vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utendaji kazi. Number 1, kuhudumu, ministering. Aina moja ya karama ya utendaji kazi ni kuminister, kuhudumu. Na si kwa madhabahu tu peke yake. Number 3, number 2, kutawala. We call it administration. Kwamba ukisimama hapa unapea kanisa mwelekeo. Kuna jambo limetokea na tunatamani tufanye hivi na hivi na hivi.
Na kanisa lote linapanga, linapitia huo mwelekeo. Administration, kutawala. Number 3, kujenga moyo. Lazima uwe mtu ambaye anajenga wengine moyo. Utendaji kazi. Number 4, huruma, showing kindness. Kwa matendo, sana sana kwa matendo. Number 5, sijui kama ninakimbia, kulinda milango. Tunawaita ushers. Lilian. Utendaji kazi. Na hauitishi mshahara. Ati pastor leo nimehudumu sana, nipatie kitu kidogo. Haleluya. Pastor leo nimechota maji, nijenge kitu. Huitishi mshahara. Ni karama iliyo ndani yako, mzigo na upendo wa kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. The other one is kufundisha, teaching people on how to live. And number 7 ni kutoa, giving. Karama ya utendaji kazi. Hausukumi kutoa. Na labda kuna mtu hapa hata sadaka huwa hatoi. Amen. Wewe si mniangalie vizuri. I want to speak to you. Kwa sababu this is the word of God. Na tutakapo zidi kutoa, Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ. God is not unjust. Amen. Lazima atatubariki. Tukiendelea kushika, Majoi, useme hii ni ya maziwa, sitoi sadaka leo. Umasikini unabisha mlangoni. In the book of Proverbs inasema kuna yule huachilia na anaendelea kutajirika, lakini kuna yule hushika anaendelea kuwa maskini. So kuna mtu ambaye hatoi sadaka kwa njia moja ama ingine, ama tithe. It is the word of God that has spoken. Leteni zaka na sadaka kwa nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama ya kutoa, mzigo mkubwa sana unastahili kuwa ndani yako. Kugharimia maono, unatoa kwa kanisa, unagharamia maono, unasimama na maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeajiriwa na unapata mshahara wa 30,000, what percent is the tithe? 10%. So how much? 3,000 belongs to God. Mungu si mwizi. Na amesema kwamba tutakapomtolea atafanya mambo mawili matatu: kufungua milango ya mbinguni. Namba 2, aharibu anayeharibu. Kwa sababu unakuta watu wengine pesa hazipumui kwao, ni mahospitali na mambo mengine. Lakini tukimtolea kuna cover ya ile ambayo tumebaki nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Sitaki kufuatilia sana kama huwa unatoa sadaka na tithe, but I want to tell you, hatutaki umaskini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki umasikini kwenye maisha yetu. That is a principle of the kingdom. It's not the principle of the pastor. It's the principle of the kingdom. Haya. Let me finish with this. When we talk about utendaji kazi, tunaongea kuhusu kuhudumu awaka. Kuna mtu ambaye anaitwa church worker. Mtu ambaye anahudumu kwa kanisa katika kitengo tofauti, katika area tofauti, a church worker. A church worker ni mshirika aliyejitolea na kukomaa. Number 2, anayepatikana, anajitolea kupatikana. Ukitaka Mungu akutumie, patikana. God uses available vessels.
Lazima uwe hapo. Amen. Usiseme huyu alikuja nyuma yangu na Mungu ameanza kuinuka. Hapana, alipatikana. Alilipa gharama. Namba 3, mhudumu katika kanisa ana moyo wa kupenda Mungu sana. Namba 4, ana moyo wa kupenda kuhudumia watu sana. Kwa sababu huwezi kuwa na moyo wa Mungu na hupendi watu. Amen. Huwezi kuwa unatuambia tuabudu, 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 tuabudu. Nani Beatrice. Lakini kupenda watu huna hiyo. Hizo ni mambo mbili tofauti. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Ni mtiifu kwa mchungaji wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Pia hiyo. Ni mtoaji, is a giver. Anashika maono ya mchungaji na anayatii sana. Kuna maono katika hili kanisa. Naye kama mshirika unastahili kuyashika. Tutembee pamoja. Ako na kiasi, hujizuia tamaa na hasira. Hujizuia tamaa na hasira. Ako na hekima ya kukaa na watu. Kuna watu hawana hekima ya kukaa na watu. Lakini kama wewe ni mhudumu, mhuduma kwa kanisa, una hekima ya kukaa na watu. Amen. Si ukiguzwa kidogo, si unakosa kanisa Sunday. We niangalie. Ukiguswa kidogo unakosa kanisa? Na tunafanya makazi huku na maofisi. Lakini ukikwaruzwa hata kazini bado kesho una Alex. Lakini hapa tu kidogo hivi. Unaona? Sunday hauko kwa kanisa. Praise team. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho haina nafasi katika jina la Yesu. Nimalizie na hili, anaunganisha washirika kwa upendo. Ni mtakatifu, anashinda dhambi. Anajua kazi aliyeaminiwa. Si kushinda tukikufuata. Ukiwa na mzigo, karama na huduma ya utendakaji ndani yako, hatustahili kushinda tukipiga simu. Uko wapi? Already unajua kilicho ulichoitiwa. Si ni kweli? Pastor anachukua simu, good morning, uko wapi, umefika? Hiyo ni kusukumwa. Hauna bado ile karama ya utendakazi. Lakini ukiwa nayo, unajua kazi uliyoaminiwa. Anafuata utaratibu. Ana moyo msafi. Anaomba sana. Tabia zake ni imara, sio kigeugeu. Amen. Sikusema pastor nitakuja Sunday. Sunday unakosa kukuja. Pastor niweke nihubiri fellowship, haukuji. Hiyo ni kigeugeu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Haleluya. Hii yote Roho Mtakatifu atatuweka laini na najua atatuwezesha. Ni nguzo ya kanisa. Is a pillar in the church. Mimi naomba mfanyike pillars in the church in Jesus name. Kuna watu ambao wanaitwa burden bearers. Wanabeba mzigo pamoja na mchungaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wanaitwa cup bearer. Hiyo yote Mungu anataka tujue kwamba lazima tushikamane na maono. Tusimame na mchungaji kusimamisha maono, na pia kanisa lote usimame na kanisa kama nguzo, kama pila. Tulikuwa mazishi on Wednesday pahali huku Nakuru. Na kuna mzee mmoja alikuja amenikibiria na simjui physically. Lakini wakati alinikaribia akaniambia, "Pastor, unanijua?" Mimi sikujui. Akaniambia, "Mimi naitwa Patrick.
Mugani? Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Just lift up your hearts before God. Open up your mouth and tell God, natamani karama za kuhudumu, karama za kufanyia kazi katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, ambie Bwana, achilia karama juu yangu, achilia karama ya utendakazi, achilia karama ya mwito, achilia karama za Roho Mtakatifu. Oh God, in the name of Jesus. Fungua kinywa chako, ambia Bwana, natamani, I desire the gift, I desire the spiritual gift. Natamani katika jina la Yesu. Oh, kipawa cha kufanyia kazi, nguvu za uungu. Oh, in the mighty name of Jesus. Lord, I desire to be zealous. I desire to serve you more. In the mighty name of Jesus. Kama vile Paulo aliambia Timotheo, chochea karama iliyo ndani yako. Ninawaambia asubuhi ya leo, chochea hiyo karama iliyowekwa ndani yako katika jina la Yesu. Kuwa mtendakazi wa kazi ya Bwana, fanyika mhuduma, fanyika mtu aliye na mzigo, fanyika mtu wa maana kwa kanisa, fanyika nguzo kwa kanisa. Usiwe tu mtu wa kukuja na kuenda. In the mighty name of Jesus, Lord, we pray for burden bearers. We pray for cup bearers. We pray, oh God, watu walio na mzigo kwa madhabahu, walio na mzigo kwa kazi yako, walio na mzigo kwa huduma hii, katika jina la Yesu, tuondolee kuwa vigeugeu, tuondolee ulegevu, tuondolee ukawaida, tuondolee mazoea. Tunataka kutumika, tunataka kuwa wa baraka kwenye madhabahu yako, tunataka kuwa wa baraka kwenye kazi yako. Achilia karama sasa. Holy Spirit of God, release the gift in us in the mighty name of Jesus. Rinamashekere baba buzaya. In the mighty name of Jesus. Ripashekene masekarababusha. Oh God, if you can speak in tongues, speak in tongues right now. In the name of Jesus, in the name of Jesus. If you can speak in tongues, speak it now. Speak it now. The Lord is releasing power upon your heart, upon your life. Mungu anaachilia nguvu mpya, anaachilia karama zake, anaachilia nguvu na kipaji katika jina la Yesu. Rimashekete masai riposhekeri makanda rikitiria masanda rababoya. In the name of Jesus, anaachilia nguvu mpya za kumfanyia kazi kwenye madhabahu haya. Fungua kinywa chako, nena kwa lugha kama unaweza, nena, nena sasa.
Rinakatari Masaya. There is divine empowerment in your spirit in the mighty name of Jesus. Kuna nguvu Mungu anaachilia katika roho yako asubuhi ya leo in Jesus' mighty name. Utafanyika mtendakazi, utafanyika mbeba maono, utafanyika mbeba mizigo, utafanyika mtu nguzo ya kanisa, utafanyika mtu aliye na karama, aliye na mzigo wa kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Baba, tuondolee ukawaida, tuondolee ulegevu, tuondolee mazoea, tufinyange Baba, tufanyike vyombo vya dhamana katika jina la Yesu. Lord, we adore you. Lord, we give you praise. We give you glory. We give you honor. Baba, twaomba na hili ndilo ombi letu kama kanisa, uachilie karama za mwito kwa hili kanisa, karama za uinjilisti, karama za unabii, karama za mitume, karama za ualimu na uchungaji. Achilia karama za Roho Mtakatifu, karama za uponyaji, karama za imani, karama, the word of knowledge, the word of faith, oh, the gift of faith, the gift of healing, the word of wisdom, the word of knowledge in the mighty name of Jesus. Achilia pia karama za utendakazi, watu ambao watajitoa kuhudumu katika maeneo tofauti kwa hii madhabahu, katika jina la Yesu. Karama ya utawala, karama ya kulinda milango, the ushers, karama ya usafi, achilia kwa hili kanisa katika jina la Yesu. Lord, I thank you. Lord, I give you praise. Ingiza kanisa kwa nafasi ingine, ingiza washirika hawa kwa kiwango kingine cha huduma katika jina la Yesu. Baba, twasema ni asante, pokea sifa na utukufu. In Jesus' name we pray and believe.